Committee yoyote tangu bunge ianze. Pia tulisemekana we were the most performing, best performing committee. I was the best performing chair of committees. So niliweza hata wakati watu walikuja mbele yetu walikuwa nasikiza hawa na hakikisha tumesoma ripoti yao. Nilikuwa nawaambia mtume report mbele ndio tusome tuelewe, kwa sababu nilikuwa nasema sitaki mtu afanyiwe vile nilifanyiwa. So ilikuwa kwa sababu ya shida yangu nikaingia.
Basically, kile kilichokuchochea kuingia katika siasa ni haya mambo ambayo unaona kwamba hakukuwa na haki katika bunge.
Yes. Yes.
Ulivyoingia katika ulingo wa siasa ukaenda, labda ulizungumza na familia, watu wa karibu na wewe, ukawaambia naingia kwa chafu, ama katika familia yako kulikuwa na mwanasiasa, sasa ikawa ni rahisi?
No, hakuna mwanasiasa katika familia yangu, hakuna mtu familia yangu amewahi kujulikana ama amewahi kuwa TV. So lakini by that time familia yangu walikuwa wameniona vile nikisonga, na always familia yangu walikuwa supportive. Nikisema nataka fanya hii, wanakubaliana na mimi na wanasimama na mimi. Hapo ndio niko na baraka sana kwa sababu ya hiyo. Lakini wakati nilikuwa na kesi ya judiciary, nakumbuka nilikuwa naenda kwa TV kujitetea kwa sababu sasa bunge imekataa kunisikiza. Sasa nikaanza kwenda kwa TV kila mara naeleza, naeleza, naeleza. Mama yangu akanipigia simu akaniambia wachana naye. You know, mami wachana naye, wacha iende. Nikaambia sasa nitakubali waseme mabaya juu yangu na najua sio ukweli. Sasa nikaambia hapana mam, I will fight for it. Na wakati wakaniletea mashtaka, nakumbuka familia yangu, watoto wangu wote walikuja kotini na mimi. Hata wakati nilienda bunge, watoto yangu na familia yangu walikuwa pale na mimi. Na tulienda hata vile walini charge pale kotini, hata mamangu alikuwa anastuka. Nikaambia mam, mimi ni mwanasheria na sio mwanasheria mchache, mimi naelewa sheria kuliko watu wengi katika Kenya. Nikaambia nimesoma witness statements, hakuna makosa nimefanya. Na tuliweza kuendelea mpaka hiyo kesi ikaangushwa. Niliweza pia kwenda katika High Court nikashinda, JSC waka appeal, wakaenda court, Supreme Court of Appeal, nikaenda mpaka Supreme Court. Na hivi majuzi mwezi wa pili hii mwaka, nasema nashukuru Mungu, Supreme Court iliweza kutangaza kwamba hakuna pesa yoyote ilipotea katika judiciary na hakuna makosa yoyote nilifanya, na wameambiwa nilipe damages kwa vile waliharibu jina yangu. Na kama singekuwa mtu mcha Mungu sijui ningekuwa wapi, pengine ningekuwa Mathare sasa. Kwa sababu imagine ufungue gazeti kila siku, jina yako iko hapo.
Gladys, Gladys, Gladys.
Yes. Mwizi 5 billion nini, mpaka watoto wangu wakaniambia mam, kama uliiba 5 billion tuone zingine hata ikiwa hapa. It was a very painful process.
Sure.
Yeah, so hata wakati huo nikasema I'm more committed nikuwe katika bunge ndio tuhakikishe kuna masheria ya kuchunga watu kwa hiyo maneno. Hata kwa sasa ile sheria bado nasukuma pale bunge ni maneno ya media houses wanaandika juu ya mtu bila ku confirm kama hiyo story ni ukweli. Kwa sasa nimepeleka kama Star Publications, niko kotini na hawa na nitashinda hiyo kesi. Nimestaki Standard Group pia kwa sababu ya kuandika maneno juu yangu yenye ziko uongo. So unaona watu wa media wanataka kujua ukishika hiyo kalamu, it's a privilege. Tafadhali andika haki na ukweli. Kwa sababu kama ingekuwa mtu mwingine, kama singekuwa hii na personality yangu na vile nimelelewa kuwa a strong person, pengine saa hizi mngeniona nikitembea kwa barabara nikiwa wazimu. No, it's serious. Yeah, so lazima media wajue pia msiharibu maisha ya mtu. Na nilikuwa naambia watu wakati huo nilikuwa naenda kotini, watu wakaniuliza mbona unaendelea kufuata hii maneno sasa ushaingia bunge, bado unaendelea na hii kesi, uko na kazi nyingine. Nikamwambia hapana, this is not about GLADYS BOSS SHOLLEI. It's about due process for everybody.
Sure. For everybody.
Kwa sababu wakinifanyia mimi hivi, watafanyia the next person. Na ndio sasa nilihakikisha. Na sasa tutaleta baada ya Supreme Court imefanya hii pronouncement, tunafuatanisha kesi wamalize maneno ya damages.
So it is the government to take care of that.
Ningependa Yes, the Judicial Service Commission. Yeah, lakini ni pesa ya umma.
Take care of the damages.
Sasa unawezaje kukubali wale watu walianzisha hiyo maneno? Mtu mwenye angeambiwa alipe ni mtu kama kina Willy Mutunga. Watu wenye walianza hiyo